Watazamaji wa KTV TZ Online, siku chache baada ya kuripotiwa kwa tuhuma ya liwati dhidi ya Hassan Abu Talib maarufu kama Kiringo, KTV TZ Online leo hii inakuletea tukio la mshukiwa ushoga ambaye anadaiwa kununua vijana ili wamshughulikie. Ni majira ya saa 5 usiku mitaa Mwanakwerekwe C ndani ya Unguja, katika nyumba kubwa yenye vyumba vipatavyo 7, ikiwa na wapangaji mmoja akidaiwa kuwa ni shoga, jina linahifadhiwa. Kuna madai kuwa ananunua vijana kufanyiwa liwati. KTV TZ Online ilifanikiwa kuingia ndani ya nyumba hiyo yenye mseto wa wapangaji kike kiume na kumnasa mshukiwa huyo ushoga maarufu kwa jina la Bonge la Bwana. Shuhudia mshukiwa huyo akiwa chumbani kwake na kijana miaka 22 ambaye anadaiwa ndo alikuwa bwana yeye mke.
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki.
Eh.
Inawezekana naomba rafiki kuja kukaa hivi.
Yaani kitu ambacho mimi nakishangaa ni sielewi chochote.
Rafiki hapa ni kwako au rafiki vipi?
Ni kwangu hapa.
Hapa ndo unapoishi siku zote.
Nimehamia juzi tu.
Na huyo wa pili, huyo ulionaye
Yupi? Yaani ndio maana nakwambia nisifahamu kitu. Mimi amenipigia simu ameniambia nakuja kulala kwako, nikamwambia sawa, hamna shida. Njoo. Kwa sababu ni kama binadamu. Siwezi kumkatalia.
kulala kwako kivipi? Yani kwamba anakuja kulala kama nani?
Kama rafiki yangu tu.
Na hamko hapa kama mke na mume?
Hapana. Hamna hicho kitu.
Hapo kwa nani sasa?
Kwa hivyo ameniita nije nilale kwake tu.
Kwa? Anakuita huyu ni nani sasa? Ni ndugu yako au
Tunajuana sisi.
jamaa? Mnajuana? Mbona anasema mnajuana? Toka lini mnajuana?
Yes, sasa.
Eh?
Yes.
Mpaka KTV TZ Online inaondoka katika eneo la tukio, mshukiwa huyo amekamatwa na polisi na kufikishwa katika kituo cha polisi Madema kwa mahojiano zaidi. Usikose kufuatilia sehemu nyingine na taarifa kutoka jeshi la polisi. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.